Mpendwa mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika hii miaka 30 ya Radio Maria Tanzania kuna historia, lakini pia kuna neema na baraka katika wanautume wote wa Radio Maria Tanzania. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mmojawapo wa aliyewahi kuwa mtangazaji wa Radio Maria Tanzania, si mwingine ni Gaudensia Simwanza. Karibu tusafiri kwa pamoja tufahamu yale ambayo aliyafanya akiwa mtangazaji pale Radio Maria Tanzania kabla hajatimiza miaka hii 30. Mimi ni Joyce Mikwachu, nyuma ya kamera ni Stefano Stefano. Bi Gaudensia, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante, hongereni na nyie.
Asante. Mtazamaji wa Radio Maria Tanzania angependa kufahamu ulijiunga na Radio Maria Tanzania mwaka gani na ulikuwa ukifanya kazi gani pale Radio Maria Tanzania?
Asante sana. Nakumbuka mwaka 1996 na ilikuwa ni mwezi wa 5 ndipo ambapo nilijiunga na Radio Maria pale Songea. Kumbuka ilikuwa tu nimemaliza form 6. Basi tukakaribishwa kujiunga na kuitangaza Radio Maria, ndio ilikuwa inaanza. Kikubwa ni kwamba kazi ambazo nilizokuwa nazifanya wakati redio inaanza sasa, kazi kubwa kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba unawahi, unaanza kuandaa, maana tulikuwa tunaanza kwanza na masifu. Mnapofungua kituo, by that time ilikuwa mnaanza mchana. Redio ilikuwa inafunguliwa kuanzia ile saa 9 mpaka saa 4 mnafunga. Kwa hivyo lazima uwahi uandae nini ambacho utafanya siku hiyo. Kwa mfano ilikuwa lazima uandae masifu, na unapoandaa masifu manake utafanya yale masifu ya jioni peke yako, lakini pia kulikuwa na kusoma magazeti, alafu baadaye ikaja tukaweka, kulikuwa na taarifa za habari, lakini tukaja tukaongeza, kukawa na kipindi cha michezo, kukawa na mziki ambao sasa tulikuwa tunachanganya, tunaweka mziki mtakatifu, lakini baadaye tunaweka na miziki ya kawaida. Kwa hivyo hivi vyote ilikuwa lazima uviandae. Alafu sasa inapokuja unapofungua kituo, maana kituo unaanza saa 9, ilikuwa lazima uwahi mapema. Unapowahi mapema, maana unafanya maandalio sasa. Alafu ikifika saa 9 kama ni zamu yako, ndio tunasema unaenda unafungua. Alafu baadaye pia utatangaza, ikifika jioni utafunga kwa sala maalumu, ndipo utaondoka kwenda nyumbani. Kwa hivi programs tulikuwa tunaandaa kulingana na siku, lakini baadaye kidogo kidogo tukaendelea tukasema kwa nini tusiwe na program za kijamii. Kwa mfano nakumbuka mimi nilikuwa pia naandaa kipindi cha watoto. Kwa hivyo unaenda unatafuta watoto kama ni vijijini au pembezoni mwa miji, imradi tu uweze kuwaingiza katika redio iweze kuonekana inapanuka. Lakini pia tulikuwa na kipindi cha salamu za wasikilizaji. Kipindi hicho kilikuwa kipindi pendwa sana. Kwa hivyo ilikuwa sasa kadi zinapokuja lazima uzipange. Leo utasoma kadi hizi, sababu saa nyingine muda unakuwa mdogo, kadi ni nyingi. Kwa hivyo utazipanga kulingana na namna ambavyo zimeingia. Kwa hivyo utazisoma, lakini pia lazima uwahamasishe kesho tena watume salamu, ili upate sasa katika kipindi uweze kuzisoma zile salamu za wasikilizaji. Kwa hivyo matukio pia yalikuwa yanakuwepo kulingana na siku. Lakini pia tulivyoendelea tena tukaanza kufanya tunaita OB. Tulikuwa tunafanya matangazo sasa ya nje, mnaenda mnarekodi. Baadaye tukaja tukawa live. Nakumbuka tulipokuwa tunafanya live ilikuwa sasa kama kuna matukio kanisani ndio mnaenda live. Ilikuwa inapendwa sana kwa sababu watu wanaona akiwepo kanisani basi huko nyumbani atawaambia wamsikilize au wamwangalie, kama atakuwa anaongea basi wasikilize anachokuwa anakiongea. Kwa hivi vipindi vilikuwa kila siku mkija mnakaa kesho tuwe na kipindi gani. Hakukuwa na ile tunasema ile mpangilio kwamba vipindi hivi ndio vitakuwa mwezi mzima, hapana. Mkija mkikubaliana bwana tuanzishe hiki, basi mtaanzisha, mradi tumpate wasikilizaji wengi.
Asante. Lakini nini kilikuvutia kuwa mtangazaji wa Radio Maria Tanzania wakati huo?
Nakushukuru sana. Kama ambavyo nimesema, mimi nilikuwa ndo kwanza nimemaliza form 6. Kwa hivi tukaambia kuna redio imeanza, na nakumbuka by that time yule aliyekuwa anasimamia pale alinifuata akaniambia naomba, kwa sababu nilikuwa na utamaduni wa kwenda kusali kila siku asubuhi kanisani, ndio utamaduni niliokuwa niko nao siku zote. Kwa hivyo asubuhi baada ya misa tu ile saa 12:30 nimetoka tu akanifuata, tuna redio yetu imeanza Naomba kama utaweza uje uwe unafanya kazi kwenye hii redio. Kumbuka wakati huo ilikuwa ni unajitolea. Anakuambia naomba uwe volunteer kwenye hii redio. Kwa hivyo unamsikiliza. Kwa hivyo akanialika mara ya kwanza, nikaenda ile asubuhi nikamsikiliza, jioni nikakaa pale studioni nikasikiliza, nikaangalia. Kesho yake akasema sina utaweza, nikamwambia nitaweza. Kwa sababu nilitambua kwamba ule ni utume kwa kipindi kile, na alituambia sasa huu ni utume. Kwa hivyo nikasema okay, nimemaliza sekondari, sina kitu cha kufanya cha maana, kwa hivyo huu muda naweza nikautumia katika kulitumikia kanisa. Kwa hiyo tukaja pale akatuelekeza namna ya kufanya. Nakumbuka alikuwa ni Assunta Ngonyani, baadaye akaja Father Camillus Nikata, tukaelekezwa pale, tulikuwa na wengine. Basi kidogo kidogo ikawa sasa inakuijia, maana mwanzoni ulikuwa uelewi ni kitu gani, lakini baadaye unaona unajenga interest. Kwa hivyo baadaye ukaona kwamba huu ni utume mzuri. Kwa hivyo unakuta sasa moja kwa moja namna ambavyo tulielekezwa, namna ambavyo tulialikwa, tukaona okay, kwa sababu tuliambiwa moja kwa moja hii ni ya kujitolea na huu ni utume. Kwa hivi tukajengiwa ile moja kwa moja ile moyo wa uvumilivu, moyo wa kujitoa. Kwa hivyo misingi yetu ikawa ni uvumilivu na kujitoa. Kumbuka tulikuwa tulipwi hata shilingi. Kujitolea, kujitolea kweli. Kwa hivyo tulikuwa tunatoka nyumbani, kila mtu anatoka nyumbani anakuja pale, anajua anaenda kujitolea. Kwa hivyo kazi kubwa ilikuwa ni kwamba kumwambia mzazi naenda redioni, lakini naenda kujitolea. Mzazi alikuwa haelewi. Lakini baadaye kwa sababu ile redio ilikuwa sasa inaenda inakuwa, unamwambia fungulia Radio Maria, alafu iweke hapo utanisikiliza, naenda kutangaza. Kwa hivyo baadaye mzazi akaanza kuelewa, kumbe ameniaga ameenda redioni. Kwa hivyo ikifika ile muda anawasha redio anakusikiliza. Hata kama haikuwa zamu yako, ilikuwa lazima uende kwa ajili sasa ya maandalio ya kipindi chako, kama ni kesho au hata kama ni kesho utaenda kufanya labda recording huko nje ya studio. Kwa hivyo lazima ufanye maandalio ili sasa yule mratibu ajue nini ambacho utaenda kukifanya. Kwa hivyo huko nyumbani unamwambia mama nisikilize au baba nisikilize, niko redioni. Kwa hivyo kikubwa ilikuwa ni hicho. Hiyo ilikuwa ni upande wa sasa mimi mwenyewe. Kikubwa sasa kingine ilikuwa ni kuaminisha sasa familia kwamba mimi naenda kujitolea. Kumbuka mimi nimekuwepo Radio Maria kwa miaka miwili, toka 96 ile hadi 98 nilipoenda chuo. Kidogo ilikuwa ni ngumu kwa mzazi kukuelewa kwa sababu mwaka uliofuata nitakiwa niende chuo. Nikaja nikamwambia mzazi kwa sababu by that time alikuwepo Askofu Mtega, akaniambia kwamba wewe naomba usiende sasa hivi chuo, naomba uje uende mwaka unaofuata ili ubaki unisaidie katika redio. Sasa unaenda kumwambia mzazi kwamba mimi sitaenda chuo mwaka huu 97, nitaenda mwaka 98 ili nibaki kusaidia katika redio. Mzazi anaangalia kwamba haulipwi chochote, lakini bado umeendelea kubaki. Kidogo ilikuwa ni ngumu, lakini taratibu taratibu alikuja akaelewa, kwa sababu nilikuwa najiandaa kwenda chuo na niliambiwa kuna chuo ambacho kinaanza kutoa degree ambayo ni Sauti, kwa sababu kipindi hicho Sauti ilikuwa inatoa advanced diploma. Kwa hivyo nilivyoambiwa kuna chuo kikuu kinaitwa Sauti kinaanza kutoa degree, na wakati nimeanza sikuwa na wito kabisa wa kufanya kazi kwenye mambo ya media, lakini nilivyokuwa katika Radio Maria kidogo kidogo nikajenga sasa ule wito wa kuwa nataka kuwa mtangazaji, nataka kufanya kazi ya mawasiliano ya jamii au kufanya kazi kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo ilipofika ile mwaka 97 nikasema sasa mimi nitataka kwenda kufanya kazi, nitataka kusomea mambo ya media, mambo ya mawasiliano. Kwa hivyo nilivyoambiwa kuna chuo cha Sauti kitaanza mwaka 98 kama kutoa degree, kwa hivyo moja kwa moja akili ikajielekeza katika chuo kikuu cha St. Augustine University ili sasa nikaende nikaanze katika hiyo degree ambayo itaanza kutolewa pale. Kwa hivi ule muda nikabaki bado Radio Maria na mzazi akanielewa, basi nikabaki pale kuendelea kujitolea.
Unakumbuka vipindi gani ambavyo ulikuwa ukivitangaza wakati ule?
Asante sana. Vipindi nilivyokuwa nafanya vilikuwa vipindi vingi. Kwa mfano nimesema kulikuwa na kipindi cha salamu za wasikilizaji, lakini kuna kipindi ambacho nilikianzisha japokuwa hakikuendelea sana, kipindi cha watoto. Nilikuwa nawafuata watoto katika parokia mbalimbali vijijini na kufanya nao kipindi. Na kipindi hicho baadaye kule wakati tunaanza kilipendwa sana, kwa sababu baadaye tulikuwa tunapata mialiko mbalimbali, kuna shughuli hii, kuna shughuli hii, watoto wakawa wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya kipindi.
Kikubwa tulikuwa tunafanya ilikuwa ni kama mnafanya inaitwa kama Sunday School au inaitwa kama mafundisho ya watoto kupitia Radio Maria. Watoto walikuwa wanapenda sana kukisikiliza, wakijua Radio Maria naita na Aunty Gaudensia, basi wanapenda wanakaa wanakisikiliza. Lakini pia kipindi kingine ambacho nilipenda kukitangaza kilikuwa kipindi cha mziki, mziki mtakatifu, alafu tukaja tukaongeza pia na miziki ya kijamii, miziki ya kidunia. Kipindi nilikuwa nakipenda sana kwa sababu kinakupa muda mzuri wa kuandaa, unaandaa ukiwa tu studio, unahitaji kwenda nje, kwenda katika jamii fulani. Kwa hivyo unaandaa mwanzo mwisho, unajua kipindi changu nitaruka nacho hivi. Lakini baadaye pia tukaja tukaanzisha salamu za kutoka hospitali, kwa sababu Radio Maria ni sauti ya Kikristo nyumbani kwako. Wengi kipindi kile walikuwa wanaosikiliza zaidi ni wale ambao wako sehemu ambazo wamekaa, kwa mfano hospitali, mtu amelazwa yuko hospitalini, atapenda muda wote kusikiliza. Kwa hivi kile nacho kilikuwa kipindi kizuri, kwa sababu ni swala la kupanga tu, tutakuwa katika hospitali gani, tutaenda kuwauliza maswali gani. Kwa hivyo ilikuwa na yenyewe ni kipindi kizuri sana kwa kipindi kile ambapo tulikuwa tunavirusha.
Asante. Katika vipindi ambavyo ulikuwa ukivitangaza wakati ule, je, kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka mpaka sasa? Ni lipi hilo?
Tukio ambalo nalikumbuka hadi sasa ni kile kipindi cha unatoka nyumbani unaenda studio, unaenda kuwahi kufungua studio. Kumbuka unatoka hauna usafiri, haujui utafikaje kule, na muda yani saa nyingine umetoka umechelewa. Unawaza nikifika kule nafanyaje? Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano, tukijua kwamba tunajitolea, la kwangu la kwako la kwako la kwake, basi mwenzako anajua kwamba, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ndani ya nusu saa umeshafika studio. Unaangalia mwenzako hajafika. Kwa hiyo mimi nakumbuka siku zile nimeangalia, wameniangalia sijafika, na simu zilikuwa bado simu za mikononi hazijakuwepo. Kwa hivi mimi nahangaika nikimbie niwahi kufika. Kumbe mwenzangu kule nikakuta ameshafungua studio, ameshaenda hewani. Kwangu mimi nilipata faraja, japokuwa nilitoka nina hofu kubwa kwamba watanielewaje, na sikujua nani nitamkuta siku hiyo, kwa sababu ukijua mwenzako yupo wala hauhangaiki kuwahi, unajua nitaenda tu. Lakini bahati nzuri nikakuta mwenzangu amefika kwa wakati, amefungua studio. Kwa hivyo ile hofu niliyokuwa nayo hadi leo nakumbuka kwamba kumbe ukiwa umepanga kipindi au umepanga jambo lolote, hakikisha umefika kwa wakati, fika muda kabla. Kile kitendo cha kumkuta mwenzangu ameshafungua studio anaendelea kilinipa amani, kilinipa faraja moyoni, kwa sababu kwanza niliangalia kwamba sasa mtu asije akaona kwamba kwa sababu hii kazi ni ya kujitolea basi unaenda kiolela olela. La, ni lazima kufuata taratibu, lazima kutii taratibu ambazo zimewekwa. Kumbe mwenzangu alivyoamua kuchukua nafasi ile kufanya kwa niaba yangu, alinisaidia na nilishukuru kwa sababu nikaamini kwamba teamwork siku zote inajenga, teamwork ina msaada mkubwa sana. Lakini pia ilinisaidia mimi kufika pale kushusha ile hofu na nini kwamba taonekanaje, na yawezekana nilikuwa nimewaza kwamba yawezekana wataniambia basi kuanzia leo usirudi tena hapa studio. Kumbuka na mimi nilikuwa napenda ule wito, sasa kipindi hicho utume niliupenda, kwa hivyo nikahofia kwamba nisije nikaambiwa leo mwisho. Kumbe basi nilishukuru, lakini pia kikubwa bado naendelea kujifunza. Imenipa somo kwamba jambo lolote hata kama umeitwa sehemu, nenda kabla ya ule muda ambao una miadi nao.
Asante. Lakini pia katika vile vipindi ambavyo umevitangaza kama ambavyo umesema salamu za wasikilizaji pamoja na vipindi vya watoto, je, kuna mrejesho wote ambao aliutuma msikilizaji kwako mpaka leo ukakugusa?
Yes, mrejesho upo. Kumbuka kwanza kulikuwa na zile salamu za wasikilizaji. Salamu za wasikilizaji ilikuwa ni kama moja ya feedback ya programs ambazo tulikuwa tunazirusha. Walikuwa wanajaza kadi maalum, wanazijaza afu wanazileta. Zile kadi kabla hujaenda kuzisoma lazima ufanye maandalio, maanake uzipitie nini kipo. Kwa hivyo unakuta kwenye zile kadi saa nyingine unakuta hata kadi 10 wamekupongeza. Mimi naitwa fulani fulani, nampongeza dada nani, wanakutaja na majina, na by that time hawa watu tulikuwa tuwajui, unawajua tu kwa kusoma salamu, yani fulani fulani. Sasa nashangaa huyu mtu amenijuaje? Kumbe kwa kupitia redio. Kwa hivyo unakuta tunashukuru sana, leo umekuja katika kijiji cha Mtiangimbole, vijiji vya kule.
Tunashukuru umekuja Mgazini, watoto wamefurahi na nini. Yaani umeona, tunashukuru, siku nyingine tena uje. Na mrejesho mwingine unakuta labda wanakutumia kuku, unampata kuku, wamekuletea kuku studio. Kwa hivyo ilikuwa ni feedback moja nzuri, lakini pia kingine ambacho kilikuwa kinatufurahisha, wale wasikilizaji wanapoandika zile kadi zao za salamu, wanawasalimia na nyie. Fulani fulani nakusalimia, jana nilikusikiliza hadi saa 4:30 wakati mnafunga studio. Nakupongeza sana, kesho tena nipigie wimbo fulani kwa mfano, au kesho naomba wimbo wa Bikira Maria fulani ndio upigwe. Umeona? Kwa hivyo ilikuwa ni feedback nzuri, japokuwa mtu mwingine anaweza kusema ilikuwa ya kuchelewa, lakini hapana. Walikuwa wakijaza kadi zile wanazileta asubuhi, jioni wanazisikiliza. Hii ilitufurahisha sana, na hata kuna wakati nakumbuka tulikuja tukaandaa sasa, ilikuwa ni kama mkutano au tuseme kusanyiko la watuma salamu, lengo tuwajue, kwa sababu wao wamekuwa na wenyewe anamsalimia mmoja anamsalimia mwingine, lakini hawajuani. Kwa hivyo siku hiyo tulicheka sana, kwa sababu tukawa tunauliza, wewe umezoea kumsalimia huyu, mnafahamiana kabla? Anasema hapana, ni kwa sababu amekuwa akimsikia akituma salamu, kwa hivyo naye anamsalimia. Kwa hivyo wakajenga mawasiliano, wakajenga network kupitia salamu za wasikilizaji. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Asante na hongereni sana.
Asante sana.
Lakini kwa hii miaka 30 ya Radio Maria Tanzania, ukuaji wa Radio Maria upoje wakati wenu ukiwa mtangazaji na sasa inapotimiza miaka 30?
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Ukuaji wa Radio Maria leo hii, kila mmoja aliyekuwepo kipindi kile, aliyeshiriki kwa namna moja, kutuma salamu, kusikiliza, atashuhudia makubwa ya Mungu ambayo yanatendeka. Tunasema maombezi ya Bikira Maria yamewezesha chombo hiki kifike kule ambako hamna hata yawezekana aliyekitarajia. Yawezekana yule ambaye alikianzisha anaweza akawa shahidi kwamba labda maono yake sasa yamefikiwa. Mimi naweza nikasema kwamba chombo hiki leo hii kinakuwa kwa kasi kubwa sana. Yawezekana ni kutokana na faida ya ukuaji wa sayansi na teknolojia, hiyo tunaikubali, lakini pia kwa wakati ule pia yawezekana kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu ilianza kwa udogo wake, lakini leo hii kwanza kwa sababu ilianza kwa udogo wake ilikuwa ni kama studio kama studio, ilikuwa kama redio kama redio. Lakini leo hii tunashuhudia kwamba sio redio tu kama chombo, bali ni utume. Radio Maria leo hii imeonekana kama ni utume, ni chombo cha uinjilishaji. Kumbe kipindi kile ilikuwa ni chombo cha labda cha kupashana habari, cha kuinjilisha kupitia tu redio, lakini leo hii tunaona kwamba imekuwa ni chama cha kitume au imekuwa ni chombo cha kiutume cha uenezaji Injili, na kikubwa zaidi kwamba tumeona namna ambavyo kimepasua anga. Mimi naweza nikasema karibu imefika Tanzania nzima. Nyie mtakuwa mashahidi, labda kuna maeneo machache ambayo hayajafika. Wakati ule ilikuwa ni Songea tu, tena ilianza Songea mjini, ikaongezeka ikaenda na vijiji ambavyo viko jirani. Lakini ukuaji huu kwa kweli ni jambo kubwa, ni jambo ambalo tunaamini kwamba ni Mungu mwenyewe ndo amewezesha. Miaka 30 ya Radio Maria, hakika mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kushuhudia haya makuu ambayo yanaendelea kutendeka, na ninaamini yataendelea kutendeka, na Radio Maria Tanzania itafika hata nje ya Tanzania kama ambavyo uinjilishaji ambavyo unaenda.
Una ujumbe gani sasa kwa wasikilizaji wa Radio Maria Tanzania pamoja na wafuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii katika hii miaka 30?
Nakushukuru sana. Nikija kwenye swala la ujumbe, kwanza niseme kwamba katika swala zima la Radio Maria, thamani ya kile ambacho unakipokea hakiwezi kupimika ukifananisha na yale ambayo matokeo ambayo yanapatikana, ambayo kwa Radio Maria tunasema namna ambavyo Radio Maria imeweza kubadilisha maisha ya watu, imeweza kubadilisha mitazamo ya watu, lakini pia imeweza kujenga imani ya watu, imeweza kuhakikisha kwamba jamii inamrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia namna chombo cha Injili ambayo uinjilishaji unavyofanyika kupitia Radio Maria. Nasema hivi kwa sababu kwa wale ambao walianza mwanzo, tumesema kwamba walikuwa wanajitolea. Utakubaliana na mimi, tulikuwa tunajitolea bila kitu. Lakini kipindi kile ilikuwa unasema unaiangalia kwa udogo. Tuliangalia kwa udogo, tulijitolea, tukasema kwamba tunajiangalia kwa udogo ule. Lakini leo hii thamani ya kule kujitolea kwetu, thamani ya wale wote ambao walishiriki katika kujitolea, chombo hiki kikaanza, chombo hiki kikaendelea, Leo hii watakuwa mashuhuda kwamba thamani yake ni kubwa. Chombo hiki kimeweza kubadilisha maisha ya watu, kimeweza kutumika kama chombo cha uinjilishaji. Injili imeweza kusonga mbele, injili inawafikia watu katika mahali popote pale. Mtu yuko hospitali amelala, anapata neno la injili. Lakini pia chombo hiki kimekuwa msaada mkubwa katika masuala mbalimbali ya kijamii. Kumbe basi, kwa wale ambao wanaendelea na utume huu katika swala la kujitolea, lakini pia katika kutenda, kwa wale ambao wako ndani wanatenda kazi kwa maana kwamba wameajiriwa, uvumilivu ni jambo la msingi. Fanya kazi, huu ni wito. Hata kama umelipwa, mimi naamini kwamba unacholipwa hakina thamani kulingana na kile ambacho unakifanya. Swala la uinjilishaji ni kubwa sana, ni utume huo. Hamna atakayeweza kulipa sadaka yako ya muda, sadaka yako ya sauti yako katika kuinjilisha. Ni Mungu mwenyewe ndo atakayeweza kukulipa. Kumbe basi, uvumilivu ni kitu muhimu sana. Kujitoa bila kujibakiza ni kitu muhimu sana katika Radio Maria. Na Mama Maria siku zote analipa. Wewe mkumbushe tu Bikira Maria, mwambie mama, nimejitolea kwa hili. Mama, nimefanya kazi hii, hata kile ninacholipwa sioni kama ninastahili. Mama, naomba unikumbuke. Mama, niombee nivuke kutoka kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine. Mama Maria hatakuacha. Na ndio maana nasisitiza kwamba uvumilivu ni kitu kikubwa sana, na majitoleo katika chombo hiki cha Bikira Maria ni kikubwa mno. Kwa hivi basi, naendelea kuwasisitiza watu, hakikisha unafanya kazi yako kwa ukamilifu. Fanya kwa mujibu wa utaratibu, fanya kwa mujibu wa yale ambayo umeelekezwa, na Mama Maria kupitia Radio Maria hata kuacha. Hata wale ambao wanaiwezesha Radio Maria kutoka hatua moja kwenda nyingine, bado naomba niwasisitize kwamba unapofanya tendo lako la kuwezesha, hakikisha unafanya kwa moyo wote, unajitoa kwa moyo wote, wala bila kwa manunguniko, na Mama Maria atakukumbuka. Kikubwa wewe ni kumkumbusha Mama Maria. Mama Maria, naomba univushe hapa. Mama Maria, naomba unikumbatie hapa, kwa sababu hata ukimwambia kwa sababu nimewezesha Radio Maria kutoka hatua hii kwenda hii, au nimewezesha Radio Maria kupitia kitu hiki, Mama Maria hatakuacha kupitia Radio Maria.
Mtu anapozungumzia miaka 30 ya Radio Maria Tanzania, yaani uinjilishaji, upendo na faraja, unaielewaje kauli hii?
Kikubwa naweza nikasema kwamba kazi ya Mungu inahitaji moyo na kujitoa. Kazi ya Mungu inahitaji moyo pamoja na kujitoa. Miaka 30 ya Radio Maria ni moyo wa kujitoa, lakini pia na namna ambavyo watu wamevumilia katika kuhakikisha chombo hiki kimesonga mbele, kwa maana kwamba wametambua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo wamejisadaka, wameivalue, wameithamini, kwa maana hii ni kazi ya Mungu na wamejitoa. Ndio maana anasema kwamba miaka 30 ya Radio Maria inahitaji, tunasema ni kwamba ni kazi ya Mungu, inahitaji moyo pamoja na kujitoa.
Asante Bi Gaudensia, nikushukuru sana na nikutakie utume mwema.
Asante, nawapongeza sana Radio Maria kwa miaka 30. Hakika mmeweza na mmeweza tena.
Asante mpendwa mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika kipindi hiki maalum kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ya Radio Maria Tanzania. Natumaini umesikia mengi na kujifunza katika hii miaka 30 ya Radio Maria Tanzania. Kwa niaba ya Bi Gaudensia Simwanza, mimi ni Joyce Mikwacho, nyuma ya kamera ni Stefano Stefano. Asante.